Karibu katika channel yangu ya YouTube. So katika video hii tutakwenda kuzungumzia kuhusu HTML language, na kama unavyofahamu, ili uweze kutengeneza website lazima uanze kwa kuifahamu hii language ambayo inaitwa kama ni HTML. Hii sio programming language bali ni markup language, na language hii ndio ambayo ni language mama ambayo inaenda kubeba language nyingine zote. So kwanza inaanza na hii HTML, then inafuata CSS, then JavaScript, then zinakuja language nyingine kama vile framework tunaweza kutumia na language ambazo zinatumika katika backend kuweza ku link website yako na database, vitu kama hivyo. So lazima kwanza kama unahitaji kudevelop system ama kudevelop website, basi kuifahamu hii HTML. So HTML ni ufupisho, hili neno HTML ni ufupisho wa maneno Hypertext Markup Language, ambapo kama nilivyosema awali, hii language hii ndio ambayo inaenda kujenga ule muundo mzima, ile structure nzima ya hiyo web page yako. Tunapozungumzia web page, tunazungumzia zile page, zile kurasa za ile wavuti yako. Mfano, umeingia katika website yoyote ile. Mimi nikiingia katika Chrome yangu hapa tayari nilikuwa nimeshafungua website ya Millard Ayo, ambayo website hii ni habari kama unavyofahamu. So katika website hii kuna page nyingi, lakini hapa tulipofungua tumefikia katika home page, ambayo hii ndio page ya mwanzo kabisa ukifungua hii website ya Millard Ayo. So ili ipatikane website, basi kutakuwa na page zaidi ya moja. Kama hapo unavyoona, hizi zote hapa ni page na hizi ni link ambazo ukiklik hapo unapelekwa katika page ya contact. So hadi kuona hii page hapa imedisplay hivi kama unavyoona, kuna picha, kuna maandishi makubwa madogo. Hii yote hii ni ile structure ya HTML ndio ambayo inaiambia browser i-display kitu fulani na kitu fulani kutokana na ile document yetu ya HTML. So HTML hii ina structure yake, na structure yake inaanziwa na doctype, ambapo hapo awali ilikuwa ni kuna version nyingine za HTML, lakini sasa hivi HTML ambayo inatumika sana ni HTML5, ambayo kwanza kwake inaanza na doctype HTML, then inafuata na HTML yenyewe ambayo ndio root, ndio mzizi. Then baada ya hapo ndani ya hiyo HTML tag kuna kuja hizo tag nyingine. Just we fahamu tu kuwa hiyo ndio structure ya HTML, ambapo inaanza na doctype HTML, ili hiyo inaenda kuiambia hiyo browser yetu kuwa hii HTML tunayotumia hapa ni HTML version 5. Unaona? So alafu inafuata hiyo mzizi wa hiyo HTML yetu ambayo ni hiyo HTML tag. Then ndani ya hiyo HTML tag kuna head, ndani ya head kuna title, ambapo hapo inafuata title yetu ya hiyo page yetu. Kwa hiyo kama title yako unataka kuiita hiyo page yako, una jina unataka kuiita, utaandika katika hiyo title, na title inakuja kukaa katika hizi tab huku. Hii Millard Ayo News Story ndio ambayo title yake katika hii page yake hii hapa. So na wewe una uwezo wa kuandika title yako. Then kuna body, ambayo body imekusanya vitu mbalimbali kama vile heading 1, paragraph, link mbalimbali, image mbalimbali. Kama unavyoona hapa katika hii website ya Millard Ayo, hii hivi vyote vilikuwemo humu vimo katika body. Hapa ndio title, then ukiingia katika body unakutana na vitu vyote hivi ambavyo vimo humu vimo katika body. Kuna div mbalimbali humu, kuna navbar mbalimbali, kuna link, kuna picha, kuna heading 1, kuna paragraph. Vyote hivyo tutakuja kuviangalia kwa undani. Leo just inakupitisha ili uweze kujua hii HTML ni nini. So kwa hiyo HTML imekusanya elements, na hizo elements ndizo ambazo zinaenda kuiambia browser kuwa hii display kuwa ni heading 1, hii display kuwa ni link, hii display kuwa ni paragraph, na hii i-display upande wa kushoto, hii display upande wa kulia, vitu kama hivyo ndivyo hiyo element zinaenda kutumika. Kwa hiyo kuna element nyingi utakuja kuziona. Kama hapo tumetumia elements hizo za paragraph, elements za heading 1 kama unavyoona. So tutakuja kuona element nyingi na matumizi yake. Kwa hiyo kuanzia leo fahamu kuwa hiyo ndio HTML, na HTML imekusanya vitu vingi. Tutakuja kuona kila hatua kwa hatua, kila ambapo tunazidi kwenda mbele. So katika video hii just Nilitaka ufahamu tu HTML ni nini. So kazi kubwa ya browser ambazo ndo hizo kina Chrome, Firefox, Safari, kuna browser nyingi, sijui utakuwa unatumia ipi, lakini hizo browser ambazo unatumia kuingia kwenda kufungua website fulani, hizo ndo zinajulikana kama ni browser. Na hizo browser zipo kwa ajili ya kusoma hiyo HTML yako na kuweza kudisplay hicho ambacho kimo ndani ya hiyo HTML yako. Kwa hiyo kama huna HTML, maana yake browser itakuwa haifahamu hiyo document yako umeandika nini. Kwa ili document yako browser iweze kuifahamu na kuweza kudisplay kitu ambacho umekiandika, lazima kiwe kimo katika hiyo HTML na structure HTML kama tulivyoiona. So usikose video inayofuata. Leo nafikiri umepata mwanga kidogo HTML ni nini. So katika video inayofuata tutakuja kuangalia vitu mbalimbali ambavyo ni muhimu ili kuweza kuanza kuingia ndani kabisa na kuanza kuandika kodi zetu kwa kutumia hiyo HTML. So asanteni sana, endelea kufuatilia channel yetu, usikose video inayofuata.